Shukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Asante Haruni kwa wimbo ni upendao. Bado mmoja ili tumalizane, si ndio? Amina. Nawashukuru sana kwa kuhudhuria semina kongamano hili, maana pasipo nyinyi tusingefanikisha. Kwa hivyo naomba nitoe shukrani za dhati kutoka PPN idara ya mabinti kwa ajili ya wewe kuwepo mahali hapa. Nishukuru uongozi wa kanisa kwa sababu wametupa kibali, na pia nikushukuru wewe, niwashukuru watu wa media, asanteni sana, Mungu awabariki. Waimbaji wote mliojitolea kuimba, Mungu awabariki sana. Wapendwa kutoka Geita, Bwana awabariki sana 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 sana. Nashukuru Stella, ubarikiwe na Bwana. MC, Mungu akubariki sana. Yusufu, Mungu akubariki sana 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 sana. Kwa kweli nina furaha kwa sababu nilichokusudia ama tamanio la moyo wangu Bwana amelitimiza, ndio furaha yangu. Kwa hivyo nikwambie tu kijana kwamba hukupoteza muda kuwepo mahali hapa. Msingi bora wa maisha yako unajengwa sasa hivi. Ukicheza katika ujana usitegemee utatengeneza baadaye. Mungu amekupa neema ya kuyasikia haya tuliyofundishwa, kayafanyie kazi. Amina. Mara nyingi napenda kuambia muda huwa haurudi. Umeelewa? Muda huwa ufanye nini? Haurudi. Kwa hivyo kama sasa hivi wewe ni binti una miaka 20, mwaka kesho wewe sio binti wa miaka 20. Kama wewe ni kijana wa miaka 20, mwaka kesho sio kijana wa miaka 20. Kumbuka kuna majukumu mbele yako. Tumia muda vizuri, komboa wakati. Amina. Na ufahamu sahihi juu ya maisha yako ndio msingi bora wa kufanikiwa kwako, kwa sababu kwanza utakuwa na maamuzi yaliyo mazuri na sahihi kwa ajili ya maisha yako. Amina. Kwa hivyo niwashukuru sana kwa uwepo wenu. Na sisi leo PPN ndani ya idara ya mabinti tunaadhimisha miaka 3 toka imezinduliwa kampeni hii. Na mtanisamehe kidogo, nitakuwa na vitu viwili vitatu hivi alafu tutaendelea. Kwa hivyo ndani ya PPN tunakwenda na kalenda ya dunia. Tuna siku ya mwanamke duniani, si ndio? Na katika PPN tunao wamama, tunao mabinti. Tunaangalia yule ambaye anawa-inspire wenzake katika mambo mengi, kimwili na kiroho pia. Na mwaka huu katika idara ya PPN, idara ya Binti Jitambue, tunaye Malkia wa Nguvu. Too bad ni kwamba vyeti vimechelewa kutumwa, kwa hiyo sijavipokea jana nikapotezea, ila nitawafikishia. Yupo Kisa Mwaisoba kutoka Mbeya, ndio amekuwa malkia wa nguvu kwa mabinti. Ni binti ana masters yake, ana bonge la mjengo, anaendesha gari kali na ni bosi kwenye ofisi yake. Ni muombaji mzuri, yani yuko vizuri kwenye kila sekta. Kwa hiyo mabinti aliwa-inspire wakasema huyu ndiye malkia wa nguvu wa kwetu. Hajafika kwa sababu ana mambo anayofanya kule, ana wageni kutoka nje ambao anawafundisha fundisha. Lakini pia ndani ya PPN, malkia wa nguvu wa PPN mwaka jana, kwa waliokuwepo mnakumbuka alikuwa Mama Sese. Sasa pamoja na kuandaa kongamano kubwa hili, pamoja na kufundisha kote, pamoja na kufanya mambo mengi ndani ya PPN, mwaka huu nimepinduliwa na binti. Binti tu. Moja, naomba mlete malkia wetu wa nguvu wa PPN. Hata ili kongamano kwa 90% nimefanya naye kazi. Ananiambia niamshe muda wowote, niamshe wakati wowote, daketi hivi daketi vile. Kama mnakumbuka na waimbaji juzi alinivuta kwa lazima kutoka hapa nikale. Ananiambia hamna uwezo kukaa bila kula, twende tukale. Kwa hiyo ni binti ambaye anajitolea sana ndani ya PPN. Nimeshapata bahati ya kuzunguka naye katika semina zangu zingine, na nashukuru Mungu kwamba wamama pia walimuona anafaa, walimuona pia anastahili. Ni mwanafunzi tu, lakini amejitolea muda wake kutumikia Bwana. Naomba mumpigie makofi, mwache uchoyo. Nitaomba tu wasalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Mmependeza. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa nafasi hii, nawashukuru PPN, namshukuru mama yangu, nawashukuru wote. Asanteni.
Ni binti. Ni binti jamani eh? Juzi nilipata mtu mmoja alimuulizia, nikamwambia ni binti, tulia kwanza. Amina. Amina, lakini binti naomba uishie hapo hapo. Usiende mbali binti, usiende mbali. Aaron, mabinti zangu walikuwa wanaomba kuimba na wimbo wao wamemshirikisha Aaron, na nimewaambia kwamba wanaadhimisha miaka 3 toka kampeni hii izinduliwe. Naomba niwape wimbo beti 1.5. Karibu. Karibuni. Nani?